Hello, hello mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata tricks zinazohusu masuala ya tech kila wakati. Na kwa upande wa masuala yanayohusu protection kwenye simu zetu, kwa siku ya leo nina kitu ambacho kitakusaidia sana kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kuwasiliana kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kitu ambacho ninacho kwa siku ya leo ni kwamba utawezaje kufahamu mtu anapo screenshot katika mtandao wako wa kijamii katika upande ule wa message, yani nikimaanisha conversation ambazo umefanya wewe na yeye, kama ni kwenye upande wa mtandao wa WhatsApp, kama kwenye upande wa mtandao wa Instagram, kama kwenye upande wa mtandao wa Facebook. Endapo mtu atataka ku screenshot maongezi yenu, basi automatically wewe utapata taarifa, yani kwamba kuna mtu ana screenshot kitu ambacho mlikuwa mnakizungumza, labda wewe haukuwa ridhaa achukue mazungumzo yako kupeleka sehemu nyingine au kuyafanya kama picha. Message itatumwa kwenye simu yako kama notification kukwambia kwamba kuna mtu ana screenshot mazungumzo ambayo mlikuwa mnazungumza katika mtandao fulani, labda kama ni WhatsApp au kama Instagram, kama Facebook. Aina hiyo ya notification ni kama ile ambayo unapotaka ku screenshot kwenye upande wa WhatsApp kwenye profile ya mtu, nikimaanisha picha ya mtu ambaye ipo katika mtandao wako wa WhatsApp. Ukitaka ku screenshot itakuwa inakupa hiyo restriction kwamba hauwezi uka screenshot picha katika mtandao huu wa WhatsApp kutokana na masuala ya kiusalama na vitu vingine. Kwa hiyo message kama hiyo ndio itakuwa inakuja katika mtandao wako, au nikimaanisha katika simu yako, endapo mtu anataka ku screenshot chochote kile ambacho mlikuwa mnakizungumza kwenye simu yake, lakini wewe huku utaletewa message. Na unaweza ukaseti pia imwambie message imetumwa au notification imetumwa kwa mtu ambaye unataka ku screenshot conversation mliofanya na yeye, na hataweza kurudia tena wakati mwingine. Application hii inapatikana Play Store kama unatumia simu za Android, ama App Store kama unatumia simu za iOS au iPhone. Baada ya kuwa tayari unataka kufanya sasa hiyo setting au unataka kuipata hiyo application, ingia katika Play Store yako kama unatumia simu zilizokuwa powered na Android. Baada ya application yako kufunguka ya Play Store, nenda sehemu ya search, bonyeza hapo. Kisha andika screenshot detection au screenshot detector. Baada ya kubonyeza hivyo, kisha bonyeza hapo kwenye screenshot detector. Baada ya kufunguka hapo, zitakuja application mbalimbali za screenshot detector, screenshot assistance. Nenda katika application ambayo imeandikwa private screenshots, ibonyeze hiyo sehemu, utaona application ambayo ni niliyokuambia ambayo inaweza ikafanya hicho ambacho nimekuelekeza. Kwa hiyo hiyo ndo application ambayo wewe itakuwezesha sasa kupata taarifa yoyote endapo mtu anataka ku screenshot conversation, yani ikimaanisha message ambayo mlikuwa mnatumiana wewe na yeye. Inaitwa private screenshot. Yes. Ina MB 9 tu, unaweza ukaidownload kama simu yako ina uchache wa storage. Yes, kama unavyoweza kuona hiyo ndo application na maelezo yake au about this app, unaweza ukaona ukasoma hapo jinsi gani inaweza ikaperform hii application, na utaweza kuambiwa hapo kila ambacho kinakuwa kinafanyika baada ya application kuwa umeinstall. Yes. Kama unavyoweza kuona, unaweza ukaendelea kuangalia mambo yanayohusu hii application. Unaweza ukaja mpaka kwenye upande wa review. Kama unaweza kuona reviews, watu wameipongeza hii application kwamba inafanya vizuri wakati wanakuwa wanaitumia. Yes, nimekupa trick hiyo hapo mtazamaji wa Big Talent TZ kuhusiana na masuala ya screenshot katika upande wa message na ukapata notification endapo mtu anataka ku screenshot. Tukutane baadaye kutoka hapa Big Talent TZ. Sina la ziada kwa sasa, endelea kuenjoy kufuatilia Big Talent TZ kila wakati. Endelea kuenjoy.